Waliotuma mvua jana. Moto mara saba kila mahali. Aha. Mvua ya mauti, mvua ya kifo mlioituma jana, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo leo ile mvua mliona imenyesha jana jioni ilikuwa ina maana, na aliyeituma ni huyu binti na malkia wake huyu. Wakati mvua inaanza kunyesha, Mungu ananiambia ni 1 2 3. Ilikuwa imekuja kwa ajili ya kufanya maafa hiyo. Mvua ya kuzimu hiyo. Aliyeituma ni huyu hapa. Tuligusa juzi kuzimu, sasa jana wametuma mvua. Moto masaba kila mahali. Aha. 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 Mlituma mvua eh? Mlituma mvua eh? Niligundua jana. Sio kila mvua inaonyesha ni mvua ya Mungu. Mvua nyingi zinatengenezwa ziangushe majengo, ziangushe nyumba. Leo mnamwachia leo. Leo nashuka kuzimu. Nashuka kuzimu malkia. Natamka achia kila kitu. Natamka kila kitu. Nashusha moto huko. Nashusha moto huko. Choma kwa moto mkali. Moto mara saba. Moto shuka kuzimu. Aha. Aha. Mashambulizi mlioyatuma, hayo mashambulizi mlioyatuma, hayo mashambulizi nayageuza yawaangukie kuzimu huko. Yashuke kuzimu huko. Hayo mashambulizi yashuke huko. Yashuke huko. Yashuke huko. Yashuke huko. Yashuke huko. Moto wa saba kila mahali. Achia maisha yake. Aha. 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 Muinue juu, muinue juu, muinue juu, muinue juu. Leo nimewakamata leo. Aha. Mlitutumia jana eh? Mlituma mvua jana eh? Aha. Niliwagundua mapema. Nikaanza kuwashughulikia. Sasa leo nawamaliza leo. Leo nawamaliza leo. Leo nawamaliza leo. Mnayemtafuta. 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 Soma kwa moto mkali. Aha. Aha. Ajivue ndani yake, mwachie. Achia harufu yako mlioishikilia. Harufu yake mnamtafuta kwa harufu. Mnasema tutamnusa mahali alipo. Tutampata Kisesa. Leo nawatenga naye. Nawatenga naye. Nawatenga naye. Pua kwa moto mkali, achia maisha yake. Yes. Yes. Achia kila kitu. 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 Yes. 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 Achia kila kitu. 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 Mvua mlioituma jana, na warudishie wapige nyie. Na warudishie wapige nyie. Kata mawasiliano. Kata mawasiliano. Kwa jina kufa. Kwa jina Yesu Kristo. Na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Simama juu binti. Ndio, jana uliona nini jana we binti? Simama juu. Jana walituma nini watu wa kuzimu? Uliona wanatuma nini? Ha?
Iliandaliwa ajali.
Ilianza?
Iliandaliwa ajali ya gari.
Iliandaliwa ajali ya gari?
Ndio.
Ile mvua ilionyesha ilikuwa ina maana gani jana? Jana jioni.
Ile mvua ilionyesha.
Ndio.
Ilikuwa imeandaliwa ajali kati ya mdogo wangu na kaka yangu.
Umeelewa hiyo kitu? Jana hapo alikuja wachawi kutoka Runzewe wawili. Wamemfuata huyu mama, wamegundua amepona. Yaani wanaorogaga watu wako mbali sana, mashangazi manini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakago mbali. Yaani watu wanaweza kukufuata mahali ulipo. Walikuja mpaka madhabahuni hapa, lakini usiku walikuja kama bundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wakaja live mchana asubuhi. Ndio maana naambia kuweni serious sana. Jana mvua ilipoanza kunyesha, Mungu ananiambia hapo wameandaa tukio baya sana siku ya leo. Hiyo mvua iliyonyesha hiyo ina maana hiyo. Ulikuwa unaona ina upepo afu inatokea huku hivi, upande wa huku. Kwa ni hatari. Hawatamuona binti huyu, tumeshamtoa kuzimu. Ufa kwa moto. Kufa kwa moto, acha maisha yake. Ajali haitamuona, haitaona wadogo zake, haitaona biashara, haitaona maisha yake kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kibaya kilichoandaliwa kitaweza kwa jina la Yesu. Kwa Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Amen.